Ni baada ya kampeni kuanzia rasmi mapema wiki hii. Kila mwaniaji akiwa katika pilka za kuuza sera zao, leo ikiwa siku ya lala salama.
Naitwa Moses Kamau Maina.
You can see this poster here. That is my suit and I still have it. If you want to hire it, I'm there.
Waniaji wa kiti cha urais walipata fursa ya kuzungumza na wapiga kura. Kuna waniaji wanne kwa jina la Elijah Maono, John Onyango, John Malombe Nzuki na Moses Kamau Maina. Katika kampeni zao wote wanaonekana wenye umaarufu mwingi, ila kitakachobaini ni nani atapata uongozi ni atakayenyakua kura nyingi zaidi. Elijah Maono amewaahidi wapiga kura ataangazia masuala ya elimu ili kuhakiki wanafunzi wanajulishwa pinde tu kunafanywa marekebisho kwenye ratiba. Aliahidi pia kunyoosha sekta ya talanta ili kukuza talanta ya kila mmoja, akiahidi hatatozwa ada yoyote kuingia studioni na kutoa ngoma. Amesema atafanya uzinduzi wa famasia shuleni ili pesa za matibabu zinazolipwa kutumika. Moses Kamau Maina akijumlisha nambari 2 katika orodha ya wapiga kura hakuachwa nyuma kuziuza sera zake. Akitanguliza na wanaoishi katika hosteli, akisema atatanguliza kwa malalamishi yao ili wawe wakipakua chamcha badala ya kinywaji majira ya saa 11 jioni.
Wasi wa hostel tunainama sana, si ndio? Eh? Umelipa fee lakini unapata ni chai unakunywa saa 10. So nitang'ang'ana na administration tuwekee 1 hour ya kwenda lunch. Ndio ule hata kama ni day scholar, kama anapata time ya kuinama anainama vizuri, si ndio?
Swala la upungufu wa tarakilishi chuoni halikuachwa nyuma, akiahidi akifaulu katika chaguzi kuu atahakiki kuwa kuna mashine za tarakilishi za kutosha. John Malombe Nzuki na John Onyango wakijumlisha nambari 4 kwenye orodha ya wanaowania kiti cha urais, wakiahidi kuwa watafanya kazi kuendana na sheria. John Malombe Nzuki na John Onyango wakijumlisha nambari 4 kwenye orodha ya wanaowania kiti cha urais, wakiahidi kuwa watafanya kazi kuendana na sheria. Msimamizi mkuu wa chaguzi aliahidi pia kura. Msimamizi mkuu wa chaguzi aliahidi wapiga kura kuwa uchaguzi utatendwa kwa njia ya haki. Ken Kimani, KENSMEDIA TV, Nakuru.